Mistari iko miwili, mmoja.
Mimi naona mmoja.
Haya. Sasa mimi nakuhitaji ule dawa mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutaagana. Lakini ushauri wangu mimi ni mmoja tu. Hata kwa umri uliokuwa nao, acha cheo, acha nafasi, kwa umri tu uliokuwa nao, kwa nini usisome kile kitu unachofanyiwa?
Yaani nikasome kwa daktari au nikasomewa pia?
Popote tu pale. Kuna ugomvi gani? Wewe si ndio mgonjwa? Umekuja kwa mfano kwa Msigwa. Msigwa, hichi unachonipimia kipimo gani hichi? Naomba nikusome. Kuna ugomvi hapa?
Hapana.
Kwa nini huko usifanye hivyo?
Kitu kinachokuja kutokea ni kitu kimoja. Kwa sababu pale mwaka
Mimi naelewa kwa sababu naongea na mtu ambaye mifumo yote ya nini naijua.
sasa pale mwaka jana
Udhaifu acha mwaka jana. Wewe mwaka jana si imeshapita?
ndio.
Tunazungumzia sasa hivi.
Yaani nilikuwa nataka nikuelekeze ile situation ilivyo, yaani maana yake watu wapo wengi.
Mimi system ya jeshi najua. Najua tena naijua vizuri sana kwa sababu 90% wajenga ule mfumo mimi ni watu wangu wa karibu. Mimi nachosema kwa umri wako wewe, si ndio?
Ndio.
Kwa uelewa wako, na tusichukulie elimu kubwa, uelewa tu ule wa kiumri, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano unanunua kitu dukani, ni kosa kuangalia kiko sawa, kiko sawa?
Hapana, sio kosa.
Kwa nini ufanye hivyo?
Kwa sababu ya kujiridhisha wewe mwenyewe.
Si ndio? Kwa nini usifanye hivyo? Usubiri mimi nikwambie bwana wewe uko hivi uko hivi, nikiwa na chuki zangu.
Na
Kwa mfano juzi kaja mtu hapa, nimemshangaa sana, lakini kaona ndo Watanzania tulivyo. Kaenda mkubwa wake, kaenda hospitali na mama yake, wameenda kupima figo, wameshatoka maabara, wamerudi kwa daktari ili daktari atoe maelezo ya vipimo alivyopima. Daktari anatoa maelezo mengine, anasema ulichopima wewe ni mkojo,
sio figo.
sio figo, na mama akalipia figo. Sasa mama na mtoto wanatizamana, hawakulalamika kwa daktari, wameniletea ushahidi mimi. Sasa tatizo ninaloliona, sijui tuna matatizo gani wa Tanzania, lakini tuna vitu ambavyo vina changamoto. Sasa ndio kwa mfano mimi nimepata negative hapa, ulikuja siku ile na kusahau kwako kadi na nini. Kwa mimi nitakuhitaji baada ya miezi mitatu.
Yaani nije baada ya miezi 3.
Lakini unatakiwa dawa, kutumia dawa mara hii kuanzia leo,
Mara moja kwa siku.
mara moja kwa siku.
Zile zile ambazo nilichukua.
Zile zile uzichukua, kwa sababu sikutambui kama mgonjwa tena.
Ndio,
Ila mimi nachotaka kujiridhisha ndani ya miezi 3.
kwa hiyo hii muda mmoja, siku moja, siku kwa mara moja.
Chaminti saa 1, 49 saa 2, 45 saa 3.
Na maji saa 12.
Saa 12 asubuhi maji hayapingiki.
Kutwa mara tatu.
Kutwa mara mbili. Saa 12 maji, saa 12 jioni maji. Yeah.
Jioni hiyo hiyo jioni na kunywa na chai pamoja zote manake. Kuna chai, kuna uji, kuna na hiyo.
Ndugu yangu sasa hapana, hebu twende taratibu bwana.
Ndio.
Saa 12 unakunywa maji. Saa 1 unakunywa chaminti.
Ndio.
49 saa 2, 45 saa 3.
Ndio.
Mpaka kesho tena.
Na
Humu katikati wewe hutumii tena dawa, lakini maji
sawa. Maji ndio.
saa 12 jioni na saa 12 asubuhi lita 1.
Na asubuhi lita 1 inakuwa.
Nafikiri hiyo sio tatizo.
Ndio, sio tatizo.
Kila la heri.